Jerumani katika baada ya mchezo wa Taifa Stars ambako tumeibuka na sare, mchezo wetu wa nne ambao tumeshinda michezo yote, lakini leo tumepata sare. Watu kama hawajaridhika na matokeo. Kaka mkubwa, umeutazama mchezo vizuri kwa kina, mashabiki wameondoka na kwenye hali fulani kama hawajaelewa hivi.
Haki ya shabiki ni kuona kwamba timu ambayo anaishangilia inakwenda kupata matokeo chanya. Shabiki anapenda akija uwanjani aone timu yake imeshinda. Shabiki huyo huyo anakwazika akiona timu yake imefanya kitu ambacho kidogo ni cha kumsononesha. Kwa hiyo kwangu naweza nikasema kwamba mechi ya leo, mbali na kwamba kutekeleza kanuni, kwa maana kwamba kucheza hii mechi ni licha kuwa tumekwisha fuzu, lakini ukweli usiopingika, ili tutoke hapa tulipo Watanzania, lazima tuambiane ukweli. Tumecheza mpira ambao sio mzuri, ya sio mzuri, na ndio maana mashabiki wanatoka kwa sababu tayari tumekwisha fuzu. Laiti kama ingekuwa ni mechi ambayo leo hatujafuzu, hii hali isingekuwa namna hii. Kwangu mimi imekuwa ni mechi ambayo licha ya kuwa rotation ya kocha, lakini bado wachezaji ambao wamepewa nafasi wameshindwa kuthibitisha kwamba tukimwimba Kapombe, tumekuwa tukimwimba Mohamed Hussein na wachezaji wengine, lakini wachezaji wanapewa chance wanashindwa kutekeleza majukumu.
Sasa chuma cha Mjerumani, ina maana tukiendelea kuwatumia, unaona wanazidi, umri wao unasogea. Kuna muda lazima waiache timu ya taifa, waachie vijana ambao umewaona leo hii. Leo ukianza kusema kwamba vijana hawajacheza inavyostahiki, je, unafikiri tufanye nini sasa kwenye timu ya Taifa Stars?
Moja kati ya kitu ambacho Watanzania wengi hatukipendi ni kuwa na mpango mkakati wa muda mrefu. Tukiacha siasa, tutakuwa na timu ya taifa bora sana. Ukweli usiopingika, wachezaji wa kigeni katika ligi yetu wametusaidia kwa namna moja ama nyingine kuwapa wachezaji exposure na experience, lakini sio wote wanaojitambua katika hilo. Manake ili tunusuru au tuupe mpira wetu, lazima tukubali mpira una njia zake, kwa sababu leo ukiangalia ni mechi ambayo imekuwa haijavutia kiukweli. Ndio maana nikasema kwa sababu tumekwisha fuzu, ila ingekuwa hatujafuzu ama makocha yetu wangesema kwa maneno ambayo si mazuri. Huo ndio uhalisia, yeah.
Bana, umeweza kumtazama vizuri, watu walikuwa wanamnyoshea sana kidole Nasoro Saaduni, kama uliweza kushuhudia huku ndani, watu walikuwa wanampigia sana kelele. Vipi kiwango cha Nasoro Saaduni alichokionyesha leo hii na unavyomfahamu akiwa na klabu yake ya Azam?
Binafsi mpaka sasa nikiangalia bado napata maswali. Benchi la ufundi liliwaza nini kumwacha mtu kama Offen Chikola? Unalipata vizuri? Moja kati ya wachezaji ambao kwenye ligi yetu wamefanya vizuri walau kwa Watanzania ni pamoja na Offen Chikola. Unakuja kujiuliza leo hii Offen Chikola hayupo na baadhi ya wachezaji ambao wamefanya vizuri. Ukweli ni kwamba rotation imefanyika, lakini hawa ambao tuko nao wamekwenda kufanya nini? Unakuja kuona bado hali iko vile vile. Ukweli usiopingika, tunataka tutaki, tunazungumza mpira kwa sababu ni science. Ili tuweze kupata ubora wa wachezaji na kikosi kipana, lazima twende katika misingi sahihi ya kuboresha mfumo bora wa kuzalisha wachezaji wetu. Wachezaji 12 katika ligi yetu wana umuhimu mkubwa sana, lakini hatupaswi kujisahau kuandaa wachezaji wetu ili wawe bora. Mfano leo Kapombe amekuwa bench, Mohamed Hussein yuko bench, Mudathir Yahya yuko bench, si ndio? Clement Mzize yuko bench. Hapo nazungumzia wachezaji ambao wana exposure, lakini ukiwaondoa hao ambao wengine ambao wamekwenda kuanza leo hii, kila mmoja anashika kichwa. Bahati nzuri tumekwisha fuzu robo fainali. Huu ndio ukweli usiopingika. Yaani mpira hauhitaji siasa. Huu ndio ukweli. Wachezaji wanapopewa nafasi ya kuweza kuitumikia taifa lao, lazima wajue kama kocha amemweka Kapombe bench, wewe umepewa nafasi unafanya nini? Kama kocha amemwamini bwana mdogo Msindo, Mohamed Hussein yuko bench, wewe unapewa nafasi unakwenda kufanya nini? Mimi nitegemea mechi kuona mchezaji wetu mzao anatoka na hat-trick vizuri kabisa, kwa sababu tumecheza na taifa ambalo kwenye ligi yao, ligi yetu ni bora kuliko ligi ya Afrika ya Kati. Wachezaji wanatengeneza nafasi wanashindwa kuzitumia. Nini maana yake? Maanake bado kuna changamoto kubwa katika soka la Tanzania. Huo ndio ukweli. Yes.
Chuma cha Mjerumani, kuna baadhi ya wachezaji ambao walikuwa leo hii wameweza kupata nafasi, yawezekana.
Wameweza kuzipoteza nafasi hii. Sana sana kuna striker mmoja jina lake nitakuwa nimelisahau kidogo, anavaa jezi namba 11. Nafikiri kwamba unaweza kuwa umemuona. Leo hii kupata nafasi vijana kama hawa, unahisi inawezekana ukawa unarudisha nyuma mpira wetu?
Kimsingi ukiangalia rotation ya kikosi cha leo unapata majawabu ya moja kwa moja kwamba bado hatuna misingi sahihi ya kuandaa wachezaji. Huo ndio ukweli. Yaani kuusaidia mpira wetu hatuhitaji kusifia sehemu ambayo haihitaji sifa. Huo ndio ukweli. Yaani leo ukiangalia huyu ambao anamsema striker namba 11 ameshinda kuwa na sifa ya mchezaji ambaye ni striker. Kama tukiendelea kusifiana vitu ambavyo havina msingi, hao akina Soa watakuwa wanachukua hela zetu kila siku. Ukitaka usikitike, Pacome Zouzoua mechi ya kirafiki, mechi ya kirafiki, performance ambayo anaionyesha, unajua kabisa huyu mtu kaja kufuata hela. Leo wachezaji, kocha amefanya rotation, tunashukuru Mungu kweli wamepambana, tumefuzu robo finali, lakini hawa ambao wamebadilishwa, yani je, kocha wanampa maswali gani au majibu gani? Kapombe kakaa benchi, wewe umepewa nafasi, unakwenda kufanya nini? Sijui unaelewa kitu. Ndio maana nikasema kuna muda nawaza mtu kama Offen Chikola, ukiangalia wakati yuko Tabora United, moja kati ya wachezaji ambao wamekuwa na kiwango bora ni pamoja na Chikola. Leo hajaitwa kwenye kikosi. Kuna muda unawaza huyu mchezaji vipi? Lakini haya yote ni mifumo ambayo sio mizuri ya kuandaa wachezaji wetu. Wachezaji 12 kwenye ligi yetu ni muhimu wawepo, kuwapa exposure sawa, lakini kupokea exposure ni jambo lingine. Ndicho ambacho kipo kwa kina Kapombe na kina Mohamed Hussein. Wamepokea challenge kwa njia ni positive, na ndio maana wanafanya vizuri. Hawa wenzangu na mimi hawajapokea kama positive, na ndio maana leo unakuja kumwona Pascal Msindo anashindwa kuifanya timu itembee katika eneo lake. Unakuja kumwona Mwaikenda. Mwaikenda ndo kama kwanza anaanza kujifunza mpira leo. Haiwezekani. Unacheza kwa ubora Azam FC, hatukatai, lakini wewe unapewa chance ya kucheza national team unacheza nomo, haiwezekani. Wachezaji lazima wapambane. Hii ilikuwa ni mechi ya kumchanganya kocha Morocco. Robo finali yaanze na nani? Kwamba akimwangalia Msindo kawaka, akimwangalia Mwaikenda, Kapombe leo baki. Nina mtu. Sasa unakuja kuona Kapombe yule ubora wake aliokuwa nao atacheza mpaka azeke. Aliyokuwa ambaye unampa nafasi hana ubora, unafanya haiwezekani. Lazima wachezaji wajitathmini. Morocco akawapa chance ya kucheza dakika 90, winga dakika 90, beki wa pembeni huna cross yoyote ya maana, haiwezekani. Lazima wajifunze Kapombe anachezaje, Mohamed Hussein anachezaje, wote wametoka katika misingi ile ya kawaida ya vipaji, lakini kuna kujiongeza mchezaji.
Sasa Unataka kuniambia chuma cha Mjerumani fainali pale itapigwa nchini Kenya tunaiona?
Yes. Of course kama tutabadilika zaidi, kwa sababu kikosi chetu hata kama tumefanya mabadiliko, kama tutakutana na timu ambazo zinafanya pressing kweli, bado tuna makosa mengi.
Kina Morocco huko
bado tuna makosa mengi. Yes, kama tutafanya pressing, watatufanyia pressing ya maana, bado kuna makosa ambayo tumebadilika. Ujue ukiangalia bado tuna ugonjwa sugu sana. Tumefika robo finali, lakini changamoto ambayo bado tuko nayo ni ya kutengeneza nafasi na kutumia nafasi. Huo ndio ukweli.
Sawa.
Ndio maana nasikia watu wanakaanga chips kwa negative. Aya, kwa nini? Mtu katengeneza nafasi anashindwa kuitumia nafasi. Ni makosa ambayo ukiangalia katika nchi ambazo tuna host mashindano haya, Tanzania, Kenya na Uganda. Wewe angalia hata tunavyoshinda. Angalia tunavyoshinda. Unaona kabisa kwamba tunatengeneza nafasi au hatuzitengenezi kabisa. Maana yake nini? Kuna kazi ya kufanya. So tukikutana timu ambayo ina ubora wa kutumia nafasi katika eneo zima la ulinzi, wala sina doubt nako. Eneo la kiungo sina doubt nako, lakini katika kutengeneza nafasi eneo la mwisho na kutumia, bado namuona Saadun hakupi sifa za striker, hakupi sifa za mshambuliaji kweli ambaye anakwenda kufanya mabadiliko. Tazama mechi ya leo walioingia.